Charles, swali ambalo alikuuliza King Mende
Ndio.
Hebu tushambulie ujio wa Mpina ACT.
kuhusiana na ujio wa Luhaga Mpina ndani ya ACT Wazalendo.
Yeah. Ukitazama kwenye hali ya kawaida tu, mtu yoyote anayetazama alikuwa anaona hakuna namna Luhaga Mpina angerejea CCM kwa matamshi yaliokuwa yametolewa na viongozi wake wa kitaifa, kwa sababu mbali na Rais Samia kutoa kauli ile kwamba huyu ni mbunge wa kitaifa mwacheni na kazi naye, lakini alishapita katibu mkuu Emmanuel Nchimbi pale pale, na yeye akaonesha kutokupendezwa na jinsi ambavyo Mpina anafanya kazi. Yeye alikerwa na namna ambavyo Mpina alikuwa anapinga baadhi ya mambo ambayo kimsingi ni sehemu ya ilani ya CCM, ikiwemo stakabadhi ghalani. Kwa akashangaa mbunge wa chama chetu inakuwaje anakuwa na hoja ambazo zinapingana na ilani na mwelekeo wetu. Kwa hiyo ukiangalia kiongozi wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi pale Shamsa Mohamed tayari ndio mwenyekiti wa chama mkoa, naye alikuwa akimshambulia Luhaga Mpina kwa maneno, lakini hata chama ngazi ya wilaya kilikuwa kikimshambulia. Kwa hiyo namna ya kupona kwake ndani ya CCM tayari ilikuwa inaonekana wazi inaelekea ukingoni. Kwa hiyo nadhani yeye alichotaka ni kuenda kwamba alifika mpaka mwisho akazuiliwa, lakini tayari alikuwa ameshafungua milango ya mazungumzo na ACT Wazalendo. Lakini ACT Wazalendo zaidi ya miezi mitatu minne nyuma tayari kiongozi wao mkuu Dorothy Semu alikuwa ameshatoa wazi nia yake ya kugombea urais. Hali kadhalika Othman Masoud kule Zanzibar shaweka wazi nia yake. Kwa pamekuwa na mvutano kidogo baina ya viongozi, kwa sababu ACT Wazalendo waliweka azimio na wakatamka hadharani kupitia viongozi wao tofauti tofauti kwamba wamejifunza kupitia kumpokea Bernard Membe dakika za jioni, na baada ya muda mfupi akarejea Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo alikuwa ameonesha kwamba Membe ambaye alipokelewa na hakumaliza mwaka ndani ya ACT na alifika kwa ajili ya kugombea urais na baada ya muda akarejea Chama cha Mapinduzi. Wao walikuwa wamesema kwamba kupitia hilo wamejifunza kuandaa wagombea wao mapema na kuepuka kuokota okota wagombea kwa matamshi waliotoa wao. Lakini inaonekana siasa, kwa sababu ni mchezo wa hesabu, imekuwa ni ngumu kwao kusimamia huo msimamo. Wakitazama kisiasa wanaona kama Mpina inaweza ikawa kete nzuri zaidi kuliko Dorothy Semu, kwa maana kama utawaweka jukwani dhidi ya mgombea wa CCM, kwa wananchi inakuwa kama Mpina ana mvuto zaidi na huko CCM alikotoka amekuwa akivutana nao, na lengo ni kuiba kura kutoka kwa wana CCM ambao wanaiamini CCM, lakini wanaweza wakaamini mtu aliyotoka CCM akaja upinzani ambaye amekuwa na hoja fulani za kukosoa mwelekeo wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa katika haya mazingira, Dorothy Semu tunaweza kusema kwamba amezidiwa nguvu. Yeye nia hiyo alikuwa anayo kabisa ya dhati na angependa kuwa mgombea wa chama hicho, na angekuwa mgombea wa pili mwanamke baada ya Anna Mghwira mwaka 2015. Lakini utakumbuka hata Anna Mghwira 2015 aligombea kwa dharura baada ya kushawishiwa Profesa Kitila Mkumbo, na yeye akakataa, akaonesha kwamba mimi siwezi kagombea urais bila maandalizi ya kutosha na chama chenyewe kwenye mazingira haya ya Lowassa na wengineo, siwezi kuwa na mchango wowote kwenye huo urais. Baada ya Kitila Mkumbo kukataa, Anna Mghwira akaingia kama mgombea wa dharura. Sasa kwa wakati huu Dorothy Semu yeye alikuwa amejiandaa kwa muda mrefu, lakini ujio wa Luhaga Mpina baada ya kushindikana mambo yake kwenda CCM imeonekana ni ujio mkubwa ambao ACT wanautazama kwenye faida kubwa mbili. Ya kwanza ni kuongeza kiwango chao cha ruzuku. Sasa hivi wanapokea ruzuku ya milioni 10 tu kwa mwezi. Wanaamini Mpina utaleta kura nyingi kutoka kanda ya Ziwa, ambayo ni ngome ngumu kwa ACT Wazalendo. Hawajawahi kufanikiwa kuwa na nguvu katika maeneo hayo, yamekuwa yakishikiliwa zaidi na Chadema. Kwa hiyo atakapopenya huko atapata kura nyingi, na huko kuna wapiga kura wengi sana Geita, Mwanza na kwingineko, Shinyanga, Kagera, kuja Simiyu na kadhalika. Wanaamini eneo hilo Mpina atakuwa na ushawishi mkubwa, utawasaidia wao pengine kuongeza kiwango cha ruzuku, pengine kutoka hii milioni 10 kwa mwezi na kwenda hata kwenye milioni 100 au milioni 150. Lakini ACT Wazalendo tangu ianzishwe kwa miaka 10 kwa miaka 11 sasa hivi haijawahi kufanikiwa kupata viti maalum. Sasa Dorothy Semu anaelezwa wazi na wenzake kwamba kimahesabu Mpina atasaidia angalau ACT ipate 5% na zaidi ya kura, ambao kwa mara ya kwanza wanaweza kuvuna wabunge wa viti maalum. Kwenye hayo mazingira Dorothy Semu ataweza kwenda bungeni kupitia viti maalum. Kwa hiyo ni mchezo wa hesabu kwamba Mpina ataleta kitu, Ongezeko kubwa la ruzuku, lakini ongezeko la wabunge wa viti maalum ambazo kwa ACT Wazalendo wanazitazama hizo kama faida za kuanzia. Lengo si kushinda urais, lakini ni kutoa upinzani mkubwa ama mkali, na wao waweze kupata hiyo faida ya kuongezeka ruzuku ambayo uwezo wa kifedha unasaidia ujenzi wa chama, lakini kupata viti maalum itasaidia na wao kupeleka wanawake bungeni ambao baadaye watajijenga na kwenda kwenye majimbo.
Na chama kitakuwa kinapanda juu, au sio?
Yes.
Chama kinakuwa promote. Basi poa Charles.
Yes.
Mambo safi mazuri kabisa hayo bwana.
Kurasa za magazeti.